KUNA WATU WENGI tunaishi, tunatembea, TUNAFANYA KAZI, tuko kazini, tunafanya kazi, tunasoma, lakini kwenye ulimwengu wa roho, ufalme wa giza walishakuzika.
There are a lot of people that live. We walk. We work. We are at work. We study. But in the spiritual realm, the kingdom of darkness has buried you.
Wengine walizika nywele zako, wengine walizika mikono, wengine walizika miguu, wengine wakachukua kucha, wengine vitovu siku uliozaliwa.
They have buried your hair. They buried the hands. They buried the feet. Others took the nails. Others the belly buttons the day we down.
Ndio maana wengi unaota ndoto kama uko kwenye misiba, si mara ukianza kitu kinakufa, ukigusa hiki kimeharibika, ukienda pale pamekufa, lakini unaishi vizuri, unavaa suti, unapendeza, unapaka makeup, unachana nywele, lakini una jina la kuwa hai, lakini umekufa.
That's a lot of you have dreams you're in funerals. When you start something, it dies. When you touch this, it's destroyed. When you go there, it's dead. But you're living well. You dress a suit. You are looking good. You put on makeup. You comb your hair. But you have the name that you're alive. But you are dead.
Malaika akawaambia, mnamtafuta aliye hai katika wafu.
And the angel told them, you are searching for the living within the dead.
Watu wakitaka kukuona wanakuona kwa maiti, wanakuona makaburini, wanakuona uchi, japokuwa wewe umependeza, lakini unashangaa wengi wanasema mbona hatukuoni, mbona huonekani?
When people want to see you, they see you with the dead. They see you in the graves. They see you naked. Though you are looking good, but you are amazed. A lot of them say, how come we don't see you? How come you're not seen?
Kumbe kuna walio hai lakini wanatafuta
But there are those who are alive,